Kibenki kuwakwamua wananchi wote ili waweze kupata fedha hizo kwa ajili ya kujijengea uchumi na kuimarisha uchumi wao kwa maendeleo ya maisha yao.
Dr. Thea Ntara, nilikuona Mheshimiwa Salome Makamba.
Asante Mheshimiwa.
Ameniita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza.
Dr. Thea.
Kiutaratibu, mahakama inapokuwa imetoa maelekezo kwenye kesi, kwenye jambo hili la watoto wa kike kuolewa chini ya umri, mahakama ilishatoa maamuzi kwamba serikali ilete mabadiliko ya sheria bungeni. Swali langu, serikali imepata wapi nguvu ya kukiuka maamuzi ya mahakama ya kuleta mswada wa sheria bungeni na badala yake inakwenda kukusanya maoni ya wadau kuhusiana na sheria hii?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mahakama ya rufani kutoa maamuzi ya mwisho kuhusiana na jambo hili, serikali ilileta mswada hapa bungeni. Mswada ule ulipokelewa na kwa maelekezo ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulielekezwa na bunge tukakusanye maoni zaidi. Kwa hiyo ilichokifanya serikali ni maelekezo ya bunge, lakini otherwise serikali ilishaleta mswada hapa. Tumetekeleza hayo maelekezo ya bunge na tuko tayari kurudi tena kupokea maoni mengine ya bunge itakavyoona inafaa.
Nilikuona Mheshimiwa Thea, Dr. Thea Ntara.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.